Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin ila yawmiddin. Mheshimiwa Daniel Baran Sillo, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukimwakilisha waziri wako wa mambo ya ndani ya nchi ambaye naye pia alikuwa akimwakilisha naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mgeni ambaye tuliyemtarajia ni naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na bahati akamwagiza waziri na waziri akamwagiza naibu waziri. Kwa hiyo kumekuwa na maharuna wawili hapo. Mheshimiwa Balozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Mheshimiwa Nikan, Mheshimiwa Naibu Chief Kadhi, Sheikh wetu Sheikh Ali Ngeruko, ukimwakilisha baba yetu Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Asayid Ali Taqawi, Mkurugenzi mkuu wa Jamiatul Mustafa International University, Dr. Maarif, mkurugenzi wa kituo cha utamaduni cha watu wa Iran, Sheikh Talib Ahmed Abdallah, naibu mkurugenzi wa idara ya dini Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, na nimemwona pia katibu wako, katibu wa idara ya dini Sheikh Chande yuko hapa. Mheshimiwa Askofu Howard, ukimwakilisha katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Askofu Israel Maasa, Sheikh Ahmed Jalala, Sheikh Musa Kundecha, mwenyekiti wa Koja Ithna Sharia, Mheshimiwa Fatma Kikidis, mratibu wa jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania, mama yetu Shamim Khan, mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake wa Kiislamu Tanzania UWAKITA, mama yetu Doto, naibu mkurugenzi idara ya itifaki Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Waheshimiwa mashekhe, kwa kuchunga itifaki ni wengi na siwezi kuwataja kila mmoja, niseme itifaki imezingatiwa. Ndugu Waislamu, tuko katika kongamano la Qur'ani tukufu, kongamano ambalo tumelipa unwani ya kichwa cha habari au kauli mbiu inayosema Al-Qur'anu yajma'una, kwamba Qur'ani inatuleta pamoja. Mahma ikhtalafna, na hatutaacha kutofautiana ila yaumil qiyama, kwa sababu hilo jambo la kukhtalifiana ndilo ambalo tuliloumbiwa. Walidhalika khuliqna, tumeumbiwa hilo la kukhtalifiana sisi wanadamu, na ndio maana tumekuwa na adiyan Tumekuwa na madhahib hata ndani ya dini moja, ni kwa sababu ya kutofautiana tu wanadamu, na wengine hata ndani ya dini moja lakini wakakhtalifiana kwa sababu ya ikhtilafu la mafahim, namna tunavyotofautiana katika kuelewa nusus, nasi za Qur'an au sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na ikhtilafu hizo zitaendelea kuwepo. Wal ikhtilafu jaiz aqlan wa shar'an, la budda an nakhtalif. Kiakili na kisheria lazima tuendelee kukhtalifiana. Inajuzu kukhtalifiana, lakini ni haramu kufarakana. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote na wala msifarikiane. Hablullahi almatin huwa alquranul karim, kwamba wote tunashikamana na Qur'an, ndiyo kisima cha kuchota elimu zetu na kila kitu chetu ni Qur'an. Na kadri tunavyochota kila mtu anakuwa na ufahamu wake unatofautiana na mwingine, na ndio maana kunakuwa na mitazamo, ara na fikra zinazotofautiana. Na ndio maana leo walillahi alhamdu tuko hapa, ulama Shia wa ulama sunna ijtama'na, alquranu yajma'una. Qur'ani inatukusanya pamoja, Qur'ani inatuleta pamoja. Tusibughudhiane kwa sababu ya ikhtilafu tulizo nazo, tusitukanane kwa sababu ya ikhtilafu tulizo nazo. Na jambo hili liko katika dini zote, hata ukienda kwa wenzetu wa Kristo pia wanatofautiana, na ndio maana kuna madhahibu mbalimbali. Wa kanisa hili haswali kanisa lile, wa hili hawezi kuswali kanisa lingine. Ni ikhtilafu ambazo hata wenzetu wanazo pia, lakini nao pia wanaweza kukhtalifiana, lakini hawatakiwi kugombana. Kwa hiyo kwa msingi huo kongamano hili linatuleta pamoja kama Waislamu, ahlul qibla, watu ambao qibla chetu ni kimoja, hata kama tunatofautiana katika baadhi ya mambo, yanawezekana madogo madogo au makubwa kiasi, kwa kadri ya mtu mtazamo wake na mapokeo yake, hayo mambo yataendelea kuwepo. Lakini muda wa kutamka shahada mbili, muda wa kuelekea kibla kimoja, muda wa kuwa na Qur'ani moja, muda wa kutekeleza nguzo ya saumu, zaka, hata kwa kutalifiana juu ya kaifiyat ya utekelezaji wa nguzo hizo, lakini ndio zipo na zinatekelezwa. Lakini tunaporudi katika utukufu wa Qur'an, Al-Qur'anu yajma'una, Qur'ani inatuleta pamoja. Na kwa msingi huo jambo hili la leo, nimshukuru sana Mheshimiwa Mufti baba yetu Abubakar bin Zubair bin Ali, tulipomwendea juu ya kuandaa jambo hili alilipa baraka. Tukaanza kwa pamoja kwa kushirikiana Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania pamoja na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, pamoja na Jamiatul Mustafa, pamoja na kituo cha utamaduni cha watu wa Iran. Tukaandaa jambo hili la tarehe 20, lakini kuna kubwa zaidi ambalo litafanyika tarehe 24 katika mkoa wa Tanga, katika uwanja wa Mkwakwani, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Tunawaomba Waislamu wa Tanga na wa nje ya Tanga tuujaze uwanja wa Mkwakwani kwa ajili ya Qur'ani tukufu. Lakini tarehe 25 jambo kama hili kwa ukubwa wake litakuwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Hivyo ni waombe Waislamu na wasiokuwa Waislamu tujae katika viwanja hivyo ili kuhitimisha dhamira njema tuliyonayo ya kutukuza kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nishukuru sana kwamba tumewapokea wageni wetu jana, wamekwisha fika, na leo tutaona raha na tutastarehe kwa ajili ya Qur'an.
Qur'ani itakayosomwa hapa itatupa sharafu sisi kwa kuisikiliza, na itatupa baraka pia hata kwa nchi yetu, na pia itakuwa ni sehemu ya dua ya kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na kuiombea nchi yetu amani. Sisi hatukuja hapa kuipa sharafu Qur'an, bal Qur'an yenyewe ndiyo inakuja kutupa sharafu sisi. Nakumbuka Jamal Abdul Nasir, rais wa Jamhuri ya Masri, Jumhuriyat al-Masri al-Arabia, kuna wakati alimwalika Sheikh Muhammad Siddiq Minshawi Ikulu ili aje kusoma Qur'an. Akamtuma mmoja ya mawaziri wake apeleke da'wa. Yule waziri akaenda kwa Sheikh Muhammad Siddiq Minshawi. Alipofika pale akampa ule mwaliko wa rais, kisha akamwambia sayakunu laka sharafu al-kabir bihudhurika haflan yahdhuruhu الرئيس الجمهورية Muhammad Siddiq Minshawi, ukihudhuria hadhara hii utapata utukufu mkubwa, kwa sababu ni hadhara ambayo anahudhuria rais, mheshimiwa rais atakuja. Kwa hiyo ni utukufu mkubwa ukija kuisoma Qur'ani pale. Sheikh Muhammad Siddiq Minshawi akamwambia, walimadha la yakunu isharaf li Jamal Abdul Nasir an yastamia al-Qur'an bi sauti Muhammad Siddiq Minshawi? Kwa nini isiwe sharaf kwa Jamal Abdul Nasir yeye mwenyewe kwa kusikiliza Qur'ani ambayo itasomwa kwa sauti ya Muhammad Siddiq Minshawi? Kwa nini sharafu hii asiipate Rais Jamal Abdul Nasir, badala yake niipate mimi kwa kwenda kuisoma kule? Farafadha da'wa. Muhammad Siddiq Minshawi akapuuza ule mwaliko, akasema amekosea sana Rais Jamal Abdul Nasir kwa kunitumia mtu ambaye hajui utukufu wa Qur'an. Hawa ndio wasomaji wa Qur'an ambao wanajua sharafu ya Qur'an. Sijui leo kama wasomaji wetu wa Qur'an wanajua utukufu wao huo, kwamba wao ni watu watukufu. Wanapokwenda mahala wao ndio wanakwenda kupatukuza mahala, sio yeye anakwenda ili umtukuze wewe, hapana. Kwa hiyo hata hao waliokuja wao ndio wametuletea sharafu sisi, sio wao sisi tunawapa sharafu kwa kuhudhuria kwetu, la. Hakadha kanu quraa alquran, hivi ndivyo walivyokuwa wasomaji wa Qur'ani ambao walijua Qur'ani ipasavyo. Ikhwani alajilla, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'an inaongoza kwa lile ambalo lililo madhubuti zaidi. Idhan tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa tumekuja kusikiliza Qur'an, tusichukue muda mwingi wa kusema sana. Najua wapenzi wa Qur'ani wote hapa wanatamani wasikilize Qur'an tukufu, alaysa dhalik? Ama sivyo? Sisi tunaosema sana sana, mnaona kama tunawekea usiku, mnataka kuwasikiliza mabingwa hawa, amkuja kusikiliza sana maneno yetu. Kwa hiyo ni vizuri basi tukawapa nafasi ili tustarehe na hiyo Qur'an, tupate thawabu kwa hiyo Qur'an. Tilawatuhu ibada wastima'uhu ibada, kuisoma Qur'ani ni ibada na kuisikiliza Qur'ani ni ibada. Fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Allahumma rabbana farhamna bil-Qur'an wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.